Katika kuhakikisha tunaendelea kurudisha fadhila kwa jamii kupitia shindano la FAGASON Festival. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu 2025, tuko katika shule ya sekondari Ilolangulu. Jambo ni moja na lengo ni moja, kuendelea kugawa zawadi kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika masomo yao, na sisi tunaendelea kushiriki namna yetu kama FAGASON Festival, lakini pia tunaendelea kuungana na wewe Mtanzania ambaye unatufuatilia. Usikae mbali, kaa nasi kwa sababu mambo ni mengi, lakini pia tutahakikisha tunakuhabarisha na kukuburudisha na kuendelea kukuelimisha. Nganijalo Media TV, tuko na wewe kuanzia sasa mpaka baadaye.
Hatutaki tuchukue muda mrefu sana, tunataka tufanye kitu ambacho tumeagizwa na Bwana Fagason Masasi. Leo tutakwenda kutoa zawadi kwa washindi wetu waliofanya vizuri kwenye masomo yao, kwa lugha rahisi, waliofanya vizuri kwenye taaluma, si ndio hivyo? Sasa sisi tumekuwa tuna surprise. Unajua siku zote hakuna kijiji ambacho kinaweza kukosa mtu anaitwa tajiri, hata kama atakuwa na hela kidogo anawazidi, si ndio hivyo? Kwa hiyo hata kwenye darasa yupo bosi wa darasa, si ndio hivyo? Sasa sisi tutatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza kila darasa hadi nambari 10, hadi namba. Lakini bosi wa darasa yule aliyeshika nafasi ya wapi? Huyo tutampatia zawadi kama motisha. Wangapi walishika nafasi ya mwisho? Tutawasoma. Haya, asanteni. Kwa hiyo Bwana Fagason Aaron Masasi ameniambia niwasalimie sana, ametuagiza kwamba
Pita. Ila ninyi mnapata neema hizi kwa sababu mambo yanabadilika, watu wanaelewa zaidi kuhusu elimu, sio kama zamani. Kwa mnatakiwa mumshukuru pia wanafunzi na muone kwamba ana moyo na elimu au anawatakia mema. Kalamu utakayotumia hiyo na daftari ulilopewa na jezi mtakazotumia hizi zilete mafanikio, na wengine ambao hamjapata kupitia nafasi hii au kupitia ujio huu, mfanye mabadiliko ya kielimu, lakini pia ufanye mabadiliko katika michezo. Wanaokuwa viongozi hawa mwisho wa siku watamaliza form 4, watabaki wengine form 1, form 2. Muonyeshe vipaji zaidi ili na wewe uwe miongoni mwa waliofanikiwa kupata fursa kama ya leo. Wanafunzi ambao hamjafanikiwa kupata zawadi upande wa kitaaluma, ni washauri au niwatie moyo, swala la kusoma linawezekana na kufaulu mzuri unawezekana kwa kila mwanafunzi kama utaweka jitihada na malengo yako na kuangalia familia inayokuzunguka au uliotoka, unaweza kufanikiwa zaidi. Hawa watu wana moyo, sio kakata tamaa ukafika form 4 huna wa kukusaidia. Tayari tumeshapata wenyeji wa kutoa misaada, ukaendelea na nini na masomo yako huko mbeleni. Usio kaisha ukakata tamaa kwamba sina wa kunisomesha, hata kama nikisoma kwa bidii form 4 sina msaada wa kuendelea mbele. Ndugu hawa wapo, nadhani ukiwaona nyinyi mlioko form 4, ukipata neema Mungu akakusaidia ukafaulu vizuri, si ajabu ukaenda kuendea kuomba msaada wa kuendelea katika nini masuala ya taaluma, hawezi wakakataa. Tunaelewana wanafunzi? Tunaelewana? Basi kwa ufupi nitoe shukrani kwa viongozi hao wawakilishi wa Fagason Masasi. Ombi langu awali nilisema
Chote juu ya walimu. Naomba nishukuru kwanza, namshukuru sana Fagason kwa kile alichokipenda. Hakika kwa namna nyingine inawezekana kwa kibinadamu unaweza kaona ni jambo la kawaida, lakini naona kabisa ni swala la kimungu, kwa sababu ukiangalia swala la maandiko yanasema kwamba tuishike sana elimu tusiache kaenda zake, na pia ikaasa juu ya watoto ikasema kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, namaanisha watoto wawe na elimu. Sasa yeye amefika sehemu ya kuwawezesha watoto na kuwamotivate, tuseme kuwashawishi ili waendelee kuwa katika elimu ambayo Mungu mwenyewe aliyesema hilo swala. Kweli kujitoa kwa kujinyima mwanadamu kujinyima mwenyewe, kwa sababu kuja kutoa zawadi inamaanisha amejinyima baadhi ya mahitaji yake, lakini akathamini wanadamu wenzake, akaona ni heri na wenyewe wafaidike katika ulimwengu huu. Mimi naomba namshukuru sana kwa kile alichokifanya, na Mungu aendelee kumtia nguvu kwa kile anachoendelea kukifanya.
Na mmesema kwamba sio kwamba ndio mmekomea hapo hapo, ni mwanzo tu. Mimi naomba niwatie moyo tu kwamba Mungu mwenyewe atawalipa kwa kile mlichokitenda, na muendelee kutenda, kwa hivyo msikate tamaa. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na pia nikijaribu kusema juu ya walimu wenzangu, hakika tumefurahi sana, na pia tumegundua kwamba kumbe kuna watu wengine pia wanaona kwamba ni jambo zuri sana kuendeleza elimu. Nawashukuruni sana na pia nawakaribisheni sana. Siku nyingine mkipata neema ya kuja pia mje tena mtuone. Tunashukuru sana.
Ilolangulu. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Na kama tunavyoona wote hapa mbele tumepokea wageni kwa siku ya leo ambao wametumwa na mwakilishi wetu ndugu yetu FAGASON Masasi kuja kutoa zawadi kwa washiriki mbalimbali katika masuala ya taaluma na kimichezo. Kwa hiyo tungependa kutumia niaba hii, mimi kama mwakilishi wa wanafunzi, kwenda kushukuru wageni wote walioko huku mbele waliotutembelea kwa siku ya leo na kutoa zawadi za kimasomo na za kimichezo. Tungependa kusema kwamba zawadi hizi ambazo zimetolewa leo zitasaidia wanafunzi na zita influence wanafunzi kupambana katika masomo na kufocus zaidi katika masomo. Na kuna baadhi ya watu ambao wasingependa labda katika masuala ya kimasomo wanaenda kuvutiwa na zawadi ambazo zimetolewa hizi, na itasaidia sana watu kushiriki katika masuala ya kimasomo. Kwa hiyo ningependa kutumia nafasi hii kushukuru ndugu wageni wote mliokuja kwa lengo la kumwakilisha mgeni wetu ndugu yetu FAGASON. Tunashukuru sana kwa zawadi zenu.
Tunataka tu kuahidi kwamba hizo zawadi tutazitunza, na pia zawadi mlizotuletea zitatusaidia pindi tuwapo shuleni.
Bwana, hii ni Ngani Jaro TV, tukiwa tunaendelea na zoezi zima la utoaji wa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Leo tumeweza kufika hapa katika shule ya sekondari Ilolangulu na tumeweza kuzungumza na mwanafunzi ambaye ni miongoni mwa wanafunzi bora kabisa walioweza kufanya vizuri, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Atatuambia anaitwa nani, lakini pia atatuambia nini anawashauri wanafunzi ambao pia wanajitahidi kujikwamua walipo kimasomo, lakini pia atatuambia nini cha kumwambia Mheshimiwa FAGASON ambaye ndiye aliyetoa zawadi hizi.
Asante. Kwa majina naitwa Jafari Cosmas, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 na mimi ndiye kaka mkuu wa shule yetu ya sekondari Ilolangulu. Mimi cha kwanza kabisa ningependa kuwashukuru wanafunzi wenzangu kwamba tujue, tukumbuke swala lililotuleta hapa ni swala la elimu. Hivyo ni wajibu wetu kutupaswa kujipambanua zaidi katika masomo na sio kufuata vitu vingine. Otherwise katika masuala ya kimichezo nao yapo katika sehemu ya elimu. Pia ningependa kumshauri ndugu FAGASON Masasi aongeze, na tunamshukuru pia kwa ushauri huu, kwa ushirika wetu, ushirika wake.
Mchakato wetu mzima, kuna miongoni mwa wanafunzi ambao wapo wanapatikana hapa shule ya sekondari Ilolangulu, lakini pia ni miongoni mwa wanafunzi ambao wako na mahitaji maalum. Atatuambia jina lake, lakini pia atatuambia anajisikiaje ujio wa FAGASON, lakini pia atatuambia amejisikiaje baada ya kupata zawadi, maana ni miongoni mwa watu ambao wamepata zawadi, lakini pia atatuambia nini ambacho anahitaji FAGASON aweze kumsaidia ili na yeye aweze kuendelea vizuri na masomo yake. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Maziku Saidi, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Ilolangulu. Na pia mimi nimejisikia furaha sana kwa kupokea hii zawadi. Na pia namshukuru Mr. FAGASON aendelee kutoa zawadi.
Sawa. Una lipi la kumwambia sasa ndugu FAGASON kwamba umeweza kupatiwa zawadi, lakini nini ambacho wewe unahitaji zaidi ambacho unatamani angalau kwa kiasi chake akusaidie katika masomo yako? Tunajua bado unaendelea na masomo, lakini pia bado unaendelea kuhitaji vitu vingine.
Mimi vitu ambavyo nilikuwa nataka niletee lenzi na miwani.
Sawa, nadhani ndugu FAGASON ameweza kuona, lakini pia ni mtu mwaminifu na ni mtu mtiifu kabisa. Nadhani kupitia ombi lako atalifanyia kazi na ulichokihitaji atakupatia. Nadhani tunawaachia kazi.